Nimesimama kuwashukuruni nyote, wenyeji na wageni, wanaume na wanawake, walioweza kuitika mwito huu ambao kuuitika ni wajibu wao,
Wa inna
kwani huu ni mwito wa ilmu. Kusherehekea ilmu ni wajibu wa kila Muislamu. Ama mimi sina ya kutawilisha, sababu watu wamesema sana na wasikilizaji wamesikia nini umuhimu wa shughuli hizi.
inna min warai aswari ljanna, yanaonekana
Ama kwa upande wa ilmu sisemi,
pembezoni mwa kuta za pepo.
lakini alba'ra tadullu ala albair, alba'ra tadullu ala albair, yani ukiona mavi ya ngamia basi unajua kapita ngamia. Ukiona mavi ya ngamia kapita ngamia, haiwezi kuwa mavi ya ngamia kapita punda.
Fi lbaiti lkhulud,
Kwa hivyo mavi ya ngamia yanaonekana kwamba kapita ngamia. Sijui kama mtu haoni. Na namshukuru Mwenyezi Mungu aliyeniwezesha kuifanya kazi yake hii
Thimaru mutahabbilatun,
kwa muda wa miaka 60.
thimaru mutahabbilatun
Nikisema miaka 60 sio hapa TAMTA,
ni yenye kulewalewa kwa midomo ya watu wa peponi.
hapa ni miaka 34 tangu kuasisishwa na kufunguliwa madrasa hii. Ama tangu kusomeshwa ni kutoka 57, 1957. Hii tunayoadhimisha ni ukumbusho wa Habibi Umar nafaana Allahu bih, ambaye ikaja kufungua siku kama hii. Kwa hiyo kwa miaka hiyo yote ambayo aliwahi kuja na kufungua, ilikuwa ni fakhari yetu kuadhimisha siku kama hii.
Midomo ya watu wa peponi.
Na nikizungumza na baadhi ya wanafunzi wangu wale walio mashehe kule kwao, kuna wengine wamesoma hapa huko ni mashehe, hawawezi tena kuhudhuria TAMTA Day. Wengine ni bid'a, wengine kuna maana gani tena?
Roba miaka katika pepo.
Kwa sababu wao wakipita sokoni watiliwa nyama ya ng'ombe mule na vitunguu, shekhe mkubwa, lakini hakumbuki kasoma wapi.
Masiratu mwendo wake ni miaka 100.
We utiliwae vitunguu sokoni, shekhe apita, umesoma wapi? Hata ukachukua vitunguu vya watu bure. Kwa hivyo nikizungumza nao baadhi yao kwamba mbona mmesahau TAMTA Day,
Itakuwa miongoni mwa nguo za watu wa peponi.
kwa kuwa leo mnaitwa mashekhe, ushekhe huu mlikwenda soma wapi? Mbona vilema vikubwa sana? Mimi sina kilemba. Hawana jawabu wala nyama tu.
Takhruju min akmamiha, zinatoka katika makamba yake.
Lakini hakuna neno. Yote hii inaihisabu ni kheri aliyonikadiria Mwenyezi Mungu, na mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kunipa moyo wa kuweza kuvumilia kuishi hapa. Na nitasema kitu ambacho pengine sijamwambia mtu. Mimi kukaa katika nchi hii ni kwa ishara ya baba yangu, shekhe wangu. Nikifa huna ruhusa kwenda popote kutoka katika nchi hii. Na kweli nilipopatwa ni matatizo makubwa ya njaa, nilinuia kusafiri kutoka hapa Tanganyika kabisa.
Heri ni mtu tuba
Usiku ule ambao kwamba nimeazimia, nimekwisha kufunga mabegi yangu, Sheikh Ayubu akaja akaniambia, je, unavunja ahadi yangu? Asubuhi nikafungua mizigo.
Tuba liman, heri zote.
Amri yangu unaivunja?
Tuba.
Kwa hivyo mimi nitakufa hapa juu ya kusomesha bila kujali tabu, bila kujali njaa, bila kushawishiwa ni pesa za mtu yoyote, kwa sababu mimi nimeumbwa ni Mwenyezi Mungu. Nitapata huzuni kubwa siku ya kusikia Mungu kafa, nitalia mimi. Nani ataniruzuku? Naye ndiye aliyesema huwa razzaqu dhul quwwati almatin. Razzaqu kafa, lakini sitatishiwa ni shida yoyote. Mimi niko hapa mpaka dakika ya mwisho ya kumalizika pumzi zangu, na nimempa ahadi Mwenyezi Mungu nitautumikia Uislamu kwa vijana wa Kiislamu na wazee wa Uislamu muda wa umri wangu bila kujali chochote.
Heri wajada fi amekuta katika daftari yake
Kwa hivyo wenzangu wanababaika babaika hapa, hao baki baki nao hapo wababaika, mara yule atakwenda Kuwaiti, mara yule Dubai, mara yule wapi. Lakini nenda Dubai, kisha utakuwa Mwarabu wa Dubai, utarudi hapa.
istinthara kathira.
Kutafaa nini Dubai? Kutafaa nini Kuwait? Kutafaa nini Saudia? Na hiyo itakuwa ni ilmu ya Mungu, hiyo ni ilmu yenye thawabu ambayo laula si kitu hicho usingelikwenda Kuwait au Saudia kusoma, ila kwa kitu hicho ndio umemwabudu Mungu hivyo. Sisi wahadaeni dunia, pamoja na kwamba tunawaambia wazi wazi kwamba tutawaomba wenye mapesa watusaidie, na wenye mapesa wakaa humo Mutanga, sio Kuwait. Ma tumesikia maneno hapo kwamba no, TAMTA imekwisha, sasa waomba watamalizika karibu. Hatumaliziki, na wallahi hataendewa tajiri yoyote hapa Tanga kuambiwa mimi sijala kwa muda siku mbili nitaka ugali. Hapana, katika wanafunzi wangu wala mimi. Lakini tutamwendea saa yoyote Saidia jambo la madrasa, na hiyo ni ada ya Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa akitatizwa ni mambo ya dini, anawaita sahaba zake, jitoleeni. Nani mwenye farasi? Nani mwenye upanga? Nani mwenye ngao? Nani atalisha jeshi? Lakini Mtume hakuomba chakula kwa mtu hata siku moja. Na sisi tunataka twende hivyo, lakini matajiri tutawagongea mlango, lete kigunia cha unga wewe. Lakini sio kwenda kula na wanangu, nataka kuadhimisha ilmu. Sema mimi sina nafasi. Mungu anakuona. Una nafasi kweli? Mungu anasema katika hadithul Qudsi, almalu mali walfuqarau iyali
Wadhiatu
walaghniyau wukalau ala mali
tengeneza yule ambaye
faman bakhila bimali ala iyali udhiquhu min adhabi wala ubali.
ameolewa
Mali yote niliyokupeni ni mali yangu, na mafakiri ni watoto wangu, na matajiri ni mawakili juu ya mali yangu. Mwenye kufanya ubakhili kwa mali yangu kuwapa wanangu au mafakiri, nitakuja kumuonjesha adhabu yangu, wala sijali. Kwa hivyo wazuiao wazidi kuzuia, na sisi tutawaomba. Kuna sual kwamba mbona inasemwa alilmu afdalu min almali,
wakana wakafafan kafafa
kwamba ilmu ni bora kuliko mali.
ikawa maisha yake
Mbona tuwaona wanawazuoni katika milango ya matajiri, hatuwaoni matajiri katika milango ya wanazuoni? Kumbe elimu ni bora. Jawabu, wanawazuoni wamejua faida ya mali,
ni ya kushika na kutumai.
kwamba dini haiendi tangu mwanzo ndio umbile lake ila kwa mali, lakini matajiri hawajajua fadhili ya ilmu. Na leo kama mtu ajua, ingeliombwa kigunia cha sukari, kaa hapo kwanza usomeshe Safina ndio nikupe. Siwataka yani kigunia cha sukari, mimi nitaka Safina sijui, lakini akataa tu, mimi sina nafasi, kwa sababu umekwenda mgongea mlango, hodi hodi, bwana yumo, nataka sukari, tukuna tabda de mpeni simu bwana, bado tabda de mwaifanya, lakini wala muiwezi bwana, taklifu ya nini hiyo? Atoa aya, la yukallifu Allahu nafsan illa wusaha. Nyinyi mwasomaje huko TAMTA? Mbona mwaomba sukari? Tuombe nini? Na si hatuna, tuna ilmu tu. Lazima tuwaombe, mkitaka msitaki, jifungieni milango, tutawagongea. Nao sio utamtadei tu,
Anawachukia Mwenyezi
tutawagongea milango kwa haja zote. Hapa sisi tuna wanafunzi 200 wote ghuraba, wageni, hawana baba, hawana mama, hawana mjomba, wanaishi hapa. Hatuwahesabu vijana wa Tanga na katika vijiji vingine, wageni katika mikoa yote ya Tanga ya Tanzania, hakuna mtoto asiyekuwapo hapa.
Mfanyabiashara mwenye kuwapa
Ilikuwa Watanzania wote watusaidie, sio Tanga tu, kwa sababu tunasomesha Tanzania nzima. Kasida hizi zote zilizosomwa ni wageni kutoka Kondoa, kutoka wapi? Hebu mtu aseme, kabla ya Madrasatu Shamsia katunga nani hapa Tanganyika? Nani katunga kasida? Madrasa ipi?
bali na fakiri mwenye kibri.
Hataje mtu. Mimi nanyamaza dakika 5. Nani?
So hawa wazigua Wazaramu, simsikia hapa Zarami, ni Mzaramu yule wasi wa huko ama Magomeni wapi sijui,
Washeikhu zani
kaja hapa hajui chochote mpaka leo atunga Kiarabu, ambapo Mwarabu mwenyewe hajaweza kutunga. Aliyezaliwa Arabuni kama hakusoma hajui kutunga hata ubeti mmoja. TAMTA haijafanya kazi, mtu anajitia upofu bure, asema haoni nini TAMTA inafanya. Basi inafanya mambo mengi sana, inazuia mengi sana.
Alimamu
Laula siyo basi kusingelikuwa hivi. Hii nchi yoyote ingelikuwa imeuzwa, imenunuliwa kwa ujinga uliotawala katika nchi hizi.
Arbau min ashartai, mambo manne ni katika uovu.
Sisi Watanganyika tuliwaondosha wakoloni hapa, hatutaki na nchi yetu, nendeni. Lakini bado ukoloni wa Kiarabu uko hapa, ukoloni wa wapi uko hapa, kwa njia ya Kiislamu haujaondoka mpaka leo. Tukilikutakiwa kuletewa mwalimu kutoka Misri hajatufundishe nini? Nakumbuka siku moja katibu mmoja wa BAKWATA,
Unywaji na ugumu wa macho.
sikizeni tu, si juu yenu hayo, nkija nkishikwa mimi peke yangu, wala msinifuate.
Wa kasratul na ukakamavu wa macho.
Akaja asema, je bwana, utakusaidiwa nini hapa? Hapa labda tuwasaidieni mwalimu kutoka Misri hapa. Naambia hapana, hajatufundishe nini? Labda lugha ya Kiarabu.
Walhirsu, na kuchukia ulimwengu.
Nilikuwa ndani ya ofisi humo, nikamwambia tutoke nje, pana mabao yale. Nikamwambia soma hii, ni kibondei kile. Tuliazima Mwarabu Kuwait akatutungia zile, basi zimetungwa ni Wadigo na Wabondei na Wasegeju. Mwarabu wa Misri hajatufundishe nini?
Amali na tamaa ndefu.
Isipokuwa pesa twataka. Kama BAKWATA ataka kutusaidia, itusaidie pesa, sio ilmu. Ilmu tunayo, na wallahi tunayo, na wallahi itadumu. Kwa wote ambao nimewarithisha hiyo ilmu, basi itafanya kazi Tanzania nzima ila yaumil qiyama,
Mambo manne hayapatikani ila kwa adabu.
na hatatokea mpuuzi yoyote akaleta upuuzi wake katika nchi hii. Maadamu watu ambao nimewapa ilmu wa hai, hatatokea kwa masala yoyote, atarudiwa kwa masala yoyote, akiwa Panjabi, akiwa nani.
Kwa adabu.
Maana sitaki wasema sana kwa sababu yana wenyewe mmenichokoza tu kidogo,
Asauti kunyamaza.
lakini haya maneno yanawatue. Kuna hadithi ya Nabii Yahya alipokuwa mdogo
Awali na ibada, na kunyamaza ndio mwanzo wa ibada.
anacheza na watoto wenzake, akapita punda. Punda yule ikawa wale wanampiga nini? Mateke, wanampiga mawe. Punda anarusha mateke. Mwenyezi Mungu akamtamsha punda, amwambia, we Yahya, wewe ni mtume bana, niachia mimi na punda wenzangu tupigane mateke, wewe mtume wa Mungu bwana. Basi hao wana wenzi wao, sio mimi. Mimi sisimami kuwajibu watu wao, kwa sababu hao waliopo hawajafika miishari ya jawabu katika jawabu zinazojibiwa wao.
Dhikrullahi
wala hawatafika, labda matusi tu.
Watawadhu, na kunyenyekea.
Na popote patatokea matusi tu, hapatatokea ilmu. Sisi hatufunzani kutukana, tufunzana adabu, isipokuwa kwa dharura, kwa sababu vitu vyote tunavyo, ilmu tunayo, ushujaa tunao, kutukana tunaweza, kupigana tunaweza.
Wa dhikrullah, na kumtaja Mwenyezi Mungu.
Kwa hivyo msife moyo, wanangu, wanafunzi wangu, Mwenyezi Mungu atawalea insha Allah, maadamu mko ala qadami listiqama. Msiadalike kwenda huku na huku, huku na huku.
Sunnatu shay'in
Kama nilivyosema, mimi sitahuzunika ila siku ya kufa Mungu. Sijui afa huyu, afa Mungu. Sasa nikasema inna Allaha huwa arrazzaqu dhul quwwati almatin. Unahangaika nini sasa? Unashaka na Mungu?
vya ajabu kupatikana.
Aishatu zahid fi tahsiliha,
Hiyo taifa kuna
Aishatu ljahid fi tahsiliha, Aishatu zahid fi tahsiliha, Aishatu ljahid, bal hadha adhal. Maisha ya yule anayesumbuka ni kama maisha ya yule asiyesumbuka, bali huyu anayesumbuka ni dhalili zaidi. Kwa nini? Kwa sababu mtu hawezi akala zaidi ya riziki yake aliyoandikiwa ni Mwenyezi Mungu, isipokuwa sharia imehimiza watu wafanye kazi, lakini kazi siyo riziki. Kuna wadudu wangapi katika ardhi wanakula, wanavua bahari gani? Wamejifundisha usaramala nchi gani? Natazama asri zilizopita huko nyuma mpaka zetu, kutoka Adam mpaka hapa jana, walikuwa wakiishi vipi watu? Walikuwa makarani? Walikuwa mawaziri? Au kina Abubakari na kina Umar wameishi kwa uwaziri? Wameishi kwa vilimo. Saidina Abubakari alikuwa mkulima, hata Mtume amekufa yuko shambani kwake huko, amekwenda akagua shamba lake la mitende, hakuyashuhudia mauti ya Mtume. Baada ya kuonana na Mtume asubuhi, wakaagana, mimi natoka nda shamba, nenda nyuma. Mtume akafa, akapelekwa habari, Mtume kafa. Tumeonana asubuhi, ndio. Akaja Saidina Abubakari, Saidina Umar aranda pale uwanjani na upanga,
Ewe Fatuma, ayyuma imra'atin
kwamba atakayesema Mtume kafa nitamuua.
zawjiha, aliyetoka mumewe, illa nadhara Allahu
Mtume amekufa, inawezekana vipi? Saidina Abubakari akaingia ndani akamfunua uso Mtume akambusu, alafu akatoka nje akamwambia, ya Abubakar taala, njoo hapo.
illa nadhara Allahu biaini, kumwona Mwenyezi Mungu
Alam tasma qaula Allahi taala wama Muhammadun illa rasul qad khalat min qablihi rusul afa in mata au qutila inqalabtum ala aqabikum.
ili
We aya hii huijui? Wasema mtu atakayesema Muhammad kafa utamuua. Saidina Umar akatia upanga wake ndani, akasema wallahi, kwa huzuni nilighafilika kwamba kuna aya hii, basi
bitibi nafsi, kwa uzuri wa nafsi, illa nabaha
nilihuzunika mpaka nikatoka akili.
ila samai,
Kwa hiyo sahaba pia walikuwa kilima. Leo tulipojilegeza nishati tusome shule kwa tamaa ya kuwa ndipo tutakapopata maisha mazuri, ndo tumekuwa hivi.
katika kutoka mbinguni.
Dini haijulikani tena, wasomao shule hawafaulu, ukimwi umejaa.
Hati dawa ya ukimwi haijulikani.
Kulli al-amal faqad ghafara Allahu lahu.
Dawa ya ukimwi Mungu si aliitoa zamani, wala takrabu zina innahu kana fahisha wa saa sabila.
Amekusamehe.
Matafuta dawa ya ukimwi mtaipata wapi? Mmeiacha bwana, wala haizuiliki, tutakufa kila siku. Tuliacha kuitabiri maneno ya Mungu. Kwa nini Mungu asema wala takrabu? Kwanza sikiza hiyo ibara, wala takrabu. Hakusema wala taznu, msiisogele, msiisogele. Hakusema msizini,
Waqaddama min dhanbika wama ta'akhkhara.
kuonyesha ubaya wake, hata kuwa karibu karibu ya kuzini haifai. Watu wakaona wana kichaa bwana,